Habari yako mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe wewe mpenda burudani, mpenda michezo katika chaneli yako hii ambayo inakupa habari zinazotokea kila siku, kila wakati, na nakuletea moja kwa moja kutokea hapa. Leo ninakuletea uchambuzi wa gazeti la Mwana Sport lililosheheni habari tofauti tofauti kutokea katika ligi letu la Tanzania pamoja na mipaka ya nje ya Tanzania. Yes, endelea kuwa na mimi moja kwa moja ili tuanze kulichambua gazeti hili. Habari iliyobeba headline inasema Yanga ya zuga, Ibenge apaniki, mipango yake yatibuka, Azizi atua usiku da. Habari picha pembeni ikimuonesha mchezaji wa kutegemewa wa timu ya Young Africans Mayele, imeandika Ruvu 1 Yanga 2, ikaweka na kolam ya msimamo wa ligi, msimamo top 4 na kuweka nafasi aliyopo Yanga kwa sasa. Habari kubwa nyingine inayomuonyesha kocha Juma Mgunda, kocha wa Simba Sports Club, imeandika Mgunda atema madini, mechi ijayo Oktoba 9 CAF, Agosto versus Simba Angola, mastaa wafungiwa darasani, Waangola kukiona, vigogo waongeza kocha Mganda. Katika habari hii pia kuna vipande vya picha vinavyoonyesha pitch, yani eneo la uwanja, na kumuonyesha mchezaji wa Simba Sports Club na kuandikwa we chama vibaya hivyo. Habari picha nyingine upande wa kulia ikionyesha timu ya taifa ya walemavu imeandika Tembo Warriors yapiga mtu na imeandika idadi ya magoli ambayo ni 2-0. Habari nyingine imeandika Prisons Ihefu moto Mbeya leo Jumanne saa 10 kamili jioni uwanja wa Highland Estate. Polisi Geita Gold mikwala mingi. Hizo ndo habari zilizoonekana kwenye jalada la mbele la gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Nadhani tumezichambua kwa pamoja na tumepata kuona kitu gani ambacho kimeandikwa. Ukitaka kupata habari kamili ya gazeti hili, basi usiache kulinunua na ukaingia ndani ukasoma habari zote zikiwa katika ukamilifu wake kwa siku ya leo. Yes, tuendelee kufuatilia Manyuz TV ili tuendelee kupata updates na burudani kama hizi kila wakati zinazokujia kwako kutokea hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na kila story ambayo inakujia kwako kutokea hapa. Yes, tukutane katika video zinazokuja, don't miss.